Ndugu mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu vya afya vinavyoenda kwa jina The Royal Principles of Nutrition, kanuni lishe za kifalme. Na jana tulikuwa na somo zuri lililokuwa linaangazia kanuni namba 1 ambayo ni kula kitu sahihi, eat the right thing. Tulijifunza na kuona sisi tulipoumbwa tulipewa tule nini, lakini mabadiliko yalitokana na nini? Lakini pia katika hivyo vitu tulivyopewa kula, tulijifunza na kuona kwamba hata hivyo pia unaweza bado usile the right thing katika kitu ambacho ni sahihi. Unapokoboa unaondoa the right thing from the right food, unaondoa kitu sahihi katika chakula ambacho ni sahihi, maanake unakuwa hauli kitu sahihi. Kwa hiyo maandalizi ya chakula na namna unavyokitumia hata kama ni sahihi pia inaathiri matokeo utakayoyapata katika ulaji wako na lishe. Hiyo ni kwa ufupi tu mpenzi mtazamaji. Leo tunaangazia kanuni namba 2 na hii inasema eat on the right time. Kula wakati sahihi. Si muda wote ni wa kula. Hebu tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kipindi hiki tena tunapokwenda kujifunza namna ya kutunza miili yetu kupitia ulaji. Tunaomba uwe pamoja nasi, utufundishe na kutuhekimisha na kutushindia katika yale ambayo tunashindwa kufanya licha ya kuwa tunajua kilicho sahihi ni nini. Tuongoze katika Kristo Yesu, tumeomba na kushukuru, amina. Karibu. Katika Biblia ambao ndio mwongozo wetu mkubwa, pia unakubaliana na sisi kwamba tunatakiwa kula on the right time. Tunatakiwa kula wakati sahihi. Mhubiri 10 fungu la 17 anasema, heri kwako nchi, mfalme wako akiwa mwana wa watu, maana wakuu wako hula wakati ufaao kusudi wapate nguvu. Unajua hatuishi ili tule. Yaani hata kama wewe una gari, haununui gari ili uweke mafuta, lakini unaweka mafuta ili ulitumie gari. Ndivyo ilivyo hata sisi tunakula ili tuishi. Maisha yana mambo mengi, sio kula. Sasa kuna watu wamebadilisha center of life. Badala ya kuhangaika na michakato ya maisha, wao wanahangaika na kula. They are busy eating. Yaani wanakula every now and then. Matokeo yake wanakuwa na uzito ulioongezeka, wanashindwa kuwa na concentration, wanashindwa kuwa na umakini katika kazi zao, wanashindwa kuwa na purpose kwa sababu wamebadilisha focus. Badala ya kula wakati sahihi, wao wanakula kila wakati. Ukiangalia pia Zaburi 104 fungu la 27, Biblia inaelezea kwamba hata viumbe humngoja Mungu awape chakula kwa wakati wake. Kwa hiyo kumbe katika kupata chakula, ndugu mtazamaji, kuna kungoja. Wanyama wanatofautiana na binadamu kwa jambo moja. Mnyama anapopata njaa, let's say labda yuko sokoni. Mnyama anapopata njaa haangalii hapa ni sokoni, haangalii hapa ni wapi. Yeye lake moja, kuridhisha njaa yake. Ni tofauti na wewe hapo mtazamaji. Ni kweli inawezekana unasikia njaa, lakini uko kazini au uko kanisani, huwezi ukatoka ili uende kula. Maana yake unao uwezo wa kujizuia mpaka wakati sahihi ufike ili ufanye hicho kitu. Maana yake utakapoamua sasa kwamba ninaenda kula, bado mwanadamu lazima atafikiria naenda saa ngapi, naenda kula nini na naenda kula wapi. Ni tofauti na mnyama, anapopata haja zake haangalii mazingira, haangalii wakati, haangalii chochote, yeye lake moja kutimiza. Kwa hiyo Mungu katupa uwezo wa kuwa tofauti na wanyama. Kwa hiyo kama hauna muda maalum wa kula, wewe kidogo unakuwa umeshusha thamani ya utu wako. Sasa sayansi na roho ya unabii inatuambiaje kuhusu chakula? Hata Mama White katika kitabu chake cha Counsels on Diet and Food na Ministry of Healing anaelezea kwamba lazima milo yetu Ipeane nafasi. Na kanuni hii, ndugu mtazamaji, itakusaidia. Unapoamka, jitahidi kula asubuhi na mapema kabla ya kwenda kazini, kwa sababu unahitaji nguvu ku break the fast. Unahitaji kukata ile hali ya kufunga ambayo mwili unakuwa hauna kitu chochote. Maana yake unapokula asubuhi na mapema kabla ya kazi, inakusaidia kuwa na nguvu kwa ajili ya kazi zako. Kwa hiyo mimi ninafurahia kanuni hii na nashukuru wazazi wangu walinizoesha tangu nikiwa mdogo. Nilikuwa siendi shule bila kupata breakfast, na huo ulikuwa utaratibu. Na nikienda shule mimi nilikuwa nina concentrate na kusoma, sina njaa, lakini wanafunzi wenzangu wao mawazo yote yako kwenye pumziko la saa 4. Na hii ningependekeza hata baadhi ya maeneo ya mashule waliangalie kwenye zile shule sasa, baada ya kuwa nimetoka kwa wazazi nimeenda boarding, zile shule ambazo ukiamka saa 12 ni darasani, kiukweli ikifika saa 3 tu njaa zinauma, wanafunzi wanatoka nje kusubiria kengele ya uji saa 5:30. Huo si utaratibu mzuri. Utaratibu mzuri ni kula asubuhi na mapema ili upate nguvu za kufanya shughuli yako. Faida ni ipi? Inakupa muda wa kutosha wa kutumia chakula ambacho umekula, kwa sababu unapokula muda umeenda, maana yake matumizi ya energy pia yanakuwa yamepungua utakayotumia kwa siku hiyo. Maana yake mwili utakapoenda kulala utahifadhi chakula kingi ambacho haikukitumia wakati huo, na ni matokeo ya kuongezeka kwa uzito. Lakini jambo jingine ni kwamba unapochelewesha mlo wako wa asubuhi na usiku umekula ukalala masaa 7-8 bila kula, afu asubuhi unawahi kazini bila kula, ni kwamba unakuwa unafuga njaa. Unafuga nini? Unafuga njaa, na hiyo njaa itakuhamasisha kula zaidi ya kiasi pale wakati wa chakula utakapofika. Let's say ni lunch, kiukweli ni kwamba utaipiga hiyo lunch. Kama ni ugali utapiga huo ugali, na matokeo yake tukija kupima, yule aliyekula kiasi asubuhi alafu akala tena kiasi baadaye, anakuwa amekula chakula kidogo kuliko kile ambacho wewe umekicombine katika mlo huu, katika mlo mmoja. Kwa hiyo ni changamoto ya kutokuwa na timing katika kula. Lakini kingine, mwili wetu unajifunza. Ukizoea kula nyakati fulani, hizo nyakati zikifika, mwili unajiseti kupokea chakula, unaandaa mazingira ya kupokea chakula. Kwa hiyo unapohairisha na kuharibu na kutokuwa na ratiba maalum za kula, unauchanganya mwili wako, na matokeo yake hautaweza kutumia vizuri virutubisho vinavyokuja, kwa sababu mwili pia unahitaji muda na unahitaji nafasi ili uweze kufanya mambo yake. Unapokula hakikisha distance kutoka mlo mmoja mpaka mwingine isipungue masaa 4 hadi 5. Kwa hiyo kama umekunywa chai saa 2, maana yake mlo unaofuata basi at least saa 7 na kuendelea. Lakini swala lingine, jioni saa 8 hadi saa 12, saa 1 unakuwa umepata lunch ya dinner yako. Lakini pia unashauriwa kabla ya kulala angalau mlo wako huo umeula masaa 2 kabla ya kwenda kitandani, ili kutoa nafasi ya mmeng'enyo kufanyika na chakula kupungua tumboni, maana chakula kinakaa tumboni masaa 2 hadi 3, ili unapoenda kulala basi uweze pia kuwa na usingizi mzuri. Watu wengi walikuwa wakisema kwamba ukila sana unaota vibaya, lakini nimekuja kupata tafiti moja ambayo ilinishangaza kidogo. Wao wanakanusha, wanasema kwamba kula sana usiku sio sababu ya ndoto mbaya. Sielewi, lakini kiujumla ni kwamba hata kama hutaota ndoto mbaya, mwili unaupatia mzigo kwa namna ya kutumia, kwa namna ya kufanya kazi, kwa sababu wakati mwili unataka kupunguza matumizi ya tumbo, matumizi ya energy tumboni, ili ufanye matengenezo sehemu zilizoharibika, inakuta chakula kiko tumboni. Maana yake utashindwa kufanya kazi nyingine vizuri na matokeo yake hutapata manufaa mazuri. Lakini kuna swala pia la utumiaji wa maji. Unyweje maji kwa wakati sahihi? Ni kwamba tumejifunza katika somo la kwanza kwamba umeng'enyaji wa chakula hakuna mashine tumboni, ila umeng'enyaji wa chakula ni chemical process, ni mchakato wa kikemikali. Na mliosoma chemistry mnajua ukiongeza maji umefanya dilution, Yaani umepunguza makali ya zile kemikali. Na ukipunguza makali ya kemikali, maanake umeongeza muda wa reaction kutokea, lakini pia products au mazao ya ule mchakato wa kikemikali pia yatabadilika. Kwa hiyo mtu anapokula maji, anapokunywa maji na mlo, ni kwamba ana dilute au anapunguza makali ya digestive juices na kufanya chakula kikae zaidi, kwa sababu itabidi maji yafyonzwe ili tumbo na mwili ufikie concentration sahihi ya mchakato wa kuvunjavunja chakula kikemikali kutokea. Sasa ni saa ngapi unywe maji? Nusu saa kabla ya kula ni sahihi kabisa kunywa maji, kwa sababu kama hamna kitu tumboni, maji yakifika ndani ya nusu saa yanakuwa yamekwisha fyonzwa. Lakini ukiisha kula, unashauriwa ukae angalau masaa 2 ili chakula kitoke tumboni, ndipo uingize maji ili yafyonzwe na kukupatia manufaa yako. Kula ili upate nguvu, usile tu kwa sababu unataka kula. Usiishi ili ule, bali kula ili uishi. Na wakati sahihi, ninarudia tena kusisitiza, milo yako ipishane angalau masaa 4 hadi 5. Lakini pia maji yanakaa sehemu gani katika mlo? Nimekwisha kueleza, kabla ya chakula nusu saa, baada ya chakula masaa 2. Na ukitaka kufurahia, unapoamka tu wewe kunywa maji ili uweze kuwa na akiba ya kutosha ya maji mwilini mwako kuendelea na kukupa uwezo wa kunywa maji mengi zaidi baadaye. Lakini kwa watu wazima wanashauriwa kama anaweza milo miwili sio mbaya, inamtosha. Baadhi ya watu wanashauri milo miwili kama unaweza inatosha, inakupunguzia uchovu. Lakini ukiweza, kwa sababu milo hii inakuwa mbali sana na wengine wanaweza kuwa na changamoto za tumbo, sio vibaya ukiwa na snack pale katikati ya mlo, lakini iwe ni nutritional, ambayo inashauriwa iwe tunda au kitu ambacho kinaweza kufyonzwa kwa haraka na mwili. Ukifanya hivyo utafurahia, utakuwa umeucondition mwili wako. Ukiwa na ratiba maalum ya mlo, utakuwa umeucondition mwili wako na utaona tu ikifika saa ya kula mwili unakuongoza wenyewe na utafanya mambo yako kwa wepesi na kwa weledi. Kama hujawahi kujaribu, nafasi ni yako. Usisubiri kesho, anza leo na utaona matokeo mazuri. Kabla hatujahitimisha kipindi cha leo, hebu leo tena twende kutazama zao lingine ambalo ni la pekee na litatusaidia kujua namna linavyoweza kutufaa au manufaa yake katika maisha na afya zetu. Eh bana, leo ni kitunguu. Leo ni zamu ya kitunguu. Kama umewahi kukaa jikoni, bila shaka utakuwa unakielewa vizuri kitunguu. Na wengine wamewahi kukutungia methali au kitendawili kwamba ninakikata lakini mimi nalia. Nini kitunguu? Kitunguu ni mmea ambao Kiingereza unaitwa onion, na hili ni neno ambalo ni la Kifaransa kwa asilia yake. Na kitunguu kina ile sehemu ya katikati, kina mizizi na kina majani. Hayo yote yanaweza kukufaa kulingana na wakati na mahitaji. Hata katika kitabu cha Biblia, katika kitabu cha 4 cha Musa ambacho ni Hesabu, wana wa Israeli walipokuwa jangwani walimlalamikia Musa kwamba kule Misri tulikula vyakula hivi na hivi, lakini miongoni mwa vyakula walivyovitaja ni vitunguu maji na vitunguu swaumu, kwamba walivimisi walipokuwa kule Misri. Kwa hiyo zaidi ya miaka 3500 iliyopita zao hili limekuwa likijulikana na lilikuwa likitumiwa na hawa wajenzi wa mapiramidi, hawa wana wa Israeli katika matumizi yao. Sasa kitunguu kina nini ndani yake? Kitunguu kinavyo virutubisho kadhaa. Cha kwanza, kina kiwango kidogo cha energy. Ndani ya kitunguu kuna sukari rahisi aina ya glucose, lakini pia kuna protini kiwango kidogo na wanga ambao nimeshaizungumzia ipo kwa kiwango kidogo. Lakini kitunguu kina sehemu kubwa ya nyuzi nyuzi. Kitunguu kina nyuzi nyuzi ambazo ni muhimu. Kina vitamin B1, kina niacin ambayo ni vitamin na yenyewe ni kundi moja la vitamin B, lakini kina folate. Folate hii ni muhimu sana katika utengenezaji au ukamilishaji wa seli za damu, na hata kina mama wanapokuwa wajawazito Huwa wanapewa dawa wanaziita FEFO. Fe ni kwa ajili ya iron, madini ya chuma, fo ni folate ambayo ipo kwa wingi kwenye kitunguu, na hata majani ya kitunguu wanayaita foliage, yani ndani yake yamejaa folate, foliage leaves. Lakini pia kwenye kitunguu kuna vitamini C, kuna phosphorus, kuna magnesium. Hii ni muhimu kwa ajili ya mfumo wa fahamu, lakini pia na potassium. Hii ni muhimu kwa ajili ya moyo na mfumo wote wa neva za fahamu. Sasa kitunguu pamoja na kwamba ni muhimu namna hiyo, bado kinavyo vitu vingi. Namna unavyoweza kukitumia, unaweza ukakitumia kikiwa kibichi, na hii ndiyo namna bora unayoweza kunufaika na vitu vyote vilivyopo katika kitunguu. Na ukiona kama kinakusumbua, unaweza ukachanganya kidogo na maji ya limao ili kupata ubora wake. Na hapa ndipo tunakuja wale wanaotumia kachumbari, msiache kutumia kachumbari, ni lishe bora. Hivyo vitu vyote nilivyovitaja kwenye kitunguu vinapatikana ukitumia kachumbari, unavipata vyote. Na vile vile kitunguu unaweza ukakitumia kwa kukichemsha. Ukikichemsha kitunguu utapata virutubisho, lakini faida zake za kitiba, zile medicinal impact za kitunguu zinatoweka. Unajua kitunguu ni dawa, na kitunguu ni dawa ya magonjwa ya mfumo wa upumuaji, wanaviita vyakula vya mfumo wa upumuaji. Kitunguu kikiwa kibichi, kikiliwa kibichi, kina uwezo wa kumsaidia mtu mwenye athma au pumu. Ukikitafuna ule ukali wake unaenda kusaidia kuvunjavunja kamasi ambazo huwa zinajaa kwenye njia ya hewa na kumfanya mtu anapovuta pumzi usikie kama filimbi filimbi fulani hivi. Kitunguu kinaenda kuvunjavunja yale makamasi na kuyafanya kuwa mepesi ili mtu aweze kuyatoa na kuclear njia za hewa. Lakini pia ina effect katika misuli midogo midogo ya koo la hewa, inaenda kulainisha na kufanya iwe rahisi kutanuka ili mtu aweze kuvuta hewa kwa wepesi. Hayo ni manufaa ya kitunguu katika mfumo wa upumuaji. Kwa hiyo kwa watoto wenye matatizo ya asthma unaweza ukamsaidia kwa kumpatia kitunguu, atafune kitunguu au anuse ile harufu yake au maji basi ya kitunguu. Ni tiba ambayo inaweza kumsaidia. Ukiachana na hilo, kitunguu pia kinao msaada katika magonjwa ya mfumo wa moyo. Kitunguu kinasaidia kupunguza uwezekano wa mtu kupata shambulio la moyo, kwa sababu shambulio la moyo linatokea pale damu vijichembe vya damu vilivyogandaganda vinapokwama kupita kwenye mishipa midogo ya damu. Sasa kitunguu kinasaidia kupunguza uwezekano wa kufanya hivyo viclots vidogo vidogo. Kwa hiyo ni wangapi wanakula kitunguu kibichi? Ni wangapi? Nadhani hilo swali mnajiuliza na kujibu wenyewe. Ukipata changamoto hizo za mfumo wa hewa, ni mtoto nyumbani, hebu jaribu kumpatia kitunguu akile kama kilivyo, ni dawa na itakusaidia. Lakini pia kwenye figo inasaidia kupunguza ule uasidi kwa kufanya kitu ambacho wataalamu wanakiita alkalizing effect. Hii inasaidia kwa watu ambao wana mawe katika figo. Mawe katika figo huwa ni matokeo ya acid, uric acid. Mkojo umeshindwa kuchujwa vizuri kwa sababu ya matatizo fulani, mawe yanapotengenezeka uric acid. Ukitumia kitunguu, alkalizing effect ya kitunguu inavunja vunja yale mawe na kusaidia mtu akae vizuri. Lakini pia kwa watu wenye kisukari, kitunguu kinashusha pia kiwango cha sukari kwenye damu. Kwa watu wenye matatizo ya ini, kitunguu kina stimulate uwezo wa ini kuvunjavunja sumu nyingine. Lakini watu wa kansa pia wanasema mtumiaji wa kitunguu na kitunguu swaumu wana uwezekano mdogo sana wa kupata kansa ya tumbo. Kitunguu ni muhimu. Mpenzi mtazamaji, karibu tuungane kesho katika kipindi kingine ambacho tutajifunza kanuni nyingine. Hebu tupate kuomba. Mwenyezi Mungu, asante kwa somo la leo. Tunakusihi uwe na mtazamaji, ukambariki ili apate nafasi nyingine ya kuungana nasi katika kipindi kijacho cha afya. Tembea nasi kwa neema yako, kwa jina la Yesu tumeomba, amen.